Your Excellency, mambo ambayo inaendelea, our people are ahead of everyone kwa mambo. Kama kuna mtu katika serikali yetu ya Kenya wanapanga mambo ambayo itafanya Kenyans wa fight, then they are behind. These people are ahead of us. They are so peaceful na wanaangalia moja kwa moja chenye inafanyika. Hatujasahau sisi watu ya Nakuru matamshi ambayo ilitamkwa na huyu mtu anaitwa Atwoli kusema ati deputy president hawezi kufika kwa debe, na tulikuwa tukingojea kwa makini sana tusikie Inspector General kumuita na amuulize kwa nini mara nyingi amekuwa akisema hivyo, hajamuita. Leo hii wakati watu wa Nakuru County wanajua vizuri sana, hawana shida na watu wote, wako na shida tu na karibu watu wawili, Inspector General na waziri ya security. Hii mambo yote ambayo inaendelea tunawaona sana, na sisi tumepromise watu ya Nakuru, nataka kuwarudishia asante sababu mmeamua kabisa tukae kwa amani, na hiyo ndio maombi yangu. Mimi kama mama county singependa nione kina mama wakiumia sababu ya shida ama sababu ya vita. Watu ya Nakuru na watu wote katika nchi yetu ya Kenya tukae kwa amani, ingawa tunapitia mashida mingi sana. Tunasikia uchungu sana wakati kiongozi ambaye sisi wote tulimchagua anateswa kila mara, lakini I know bad things are not there to stay. Itaisha hiyo mambo na tutaingia kwenye kipindi ingine ambayo tutafurahia.